Nilikusudia kuanza kufundisha habari za mauti ya Yesu Kristo ikiwa ni mwendelezo wa somo la mauti ambalo nimeanza, lakini tutajifunza baadaye, ila leo tuanze na swali. Katika Torati kuna sheria nyingi nyingi za adhabu ambazo Mungu alimwagiza Musa awaambie wana wa Israeli, ikiwa ni pamoja na hii ya kupigwa mawe mpaka kufa. Unadhani ni kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee inayomfaa Kristo ni kumtundika juu ya mti? Kwa nini? Wakati adhabu zilikuwa ni nyingi sana, wangechagua aidha kumpiga kwa mawe au yoyote ile. Sasa tujifunze kwa nini waliona kwamba adhabu pekee kwa Kristo ni hii ya kumtundika juu ya mti. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini waliona pia anapotundikwa juu ya mti haifai akitundikwa na vazi lake, hata wakaamua kumtundika uchi? Kwa nini? Hilo ni swali la pili. Nilitangulia kusema katika mafundisho fulani, sikumbuki ni yapi, lakini ni muda kidogo, nikasema kila kitu alichopitia Kristo kina maana. Na katika somo la matunda ya dhambi nilisema kwamba yako manne. La kwanza tukaona mauti, baada ya mauti aibu, baada ya aibu laana, na baada ya laana ni kukataliwa na kuchukuliwa mateka na shetani. Tumezungumzia mauti kwenye somo lililotangulia likiwa ndiyo tunda la kwanza. Leo nataka tuingie tunda la pili, na litakalotuongoza ni swali la pili linalosema kwa nini Wayahudi waliona ili kumsulubisha Yesu katika ule msalaba ni kumvua nguo na kumweka pale akiwa uchi. Sawa, tunatambua Daudi alitangulia kusema katika Zaburi 22 mstari wa 17 mpaka wa 18 inasema, naweza kuihesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikodolea macho, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Hivi ndivyo alivyosema Daudi kama nabii, tena ni mfalme. Hata Yesu tunaona kwamba vazi lake liligawanywa likapigiwa kura ili hili jambo liweze kutimia. Lakini sio source, tunataka chanzo cha ni kwa nini wamtoe mavazi alafu wagawane kwa kupigia kura, yeye wamtundike pale katika ule mti akiwa uchi. Huwa ninapenda zaidi kureview maandiko, na sababu ninapenda kureview maandiko ni hii. Nilikuwa nikimsikiliza mtu mmoja Marekani akihubiri, alitaja pointi moja ambayo niliishika na mpaka leo imekaa kichwani kwangu. Akasema, the Old Testament is the New Testament concealed and the New Testament is the Old Testament akiwa na maana kwamba Agano la Kale ni fumbo la Agano Jipya na Agano Jipya ni fumbuo la Agano la Kale.
Revealed.
Kwa hiyo na mimi huwa napenda kureview ili tuyafumbue mafumbo yote ya nyuma. Kwa hiyo review yangu ya kwanza ni hii. Mwanzo 2 mstari wa 25. Maandiko yanasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Walikuwa uchi wote wawili, Adamu pamoja na mke wake, lakini hawakuona nini? Haya, yaani hawakuona aibu. Kwa maana nyingine naweza kusema kama angelikuwa mwanadamu mwingine pembeni tofauti na wao, angewaona kabisa wale watu wapo uchi, lakini wao wenyewe walikuwa uchi ila hawakuona haya. Sasa kwa nini wasione aibu? Tutazame review ya pili. Review ya pili ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 pale. Anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Umeona maandiko yanavyosema kitu cha ajabu, wakafumbuliwa macho wote wawili. Hii kauli ya kusema wakafumbuliwa macho ina maana kwamba mwanzoni walikuwa wamefumbwa. Ni nini kilichowafumba? Hatujui. Na kwa jinsi hiyo hiyo tutasema walikuwa wamevikwa. Ni nini walichokuwa wamevikwa? Hatujui, ila tunajua ya kwamba ni kazi ya Mungu aliyoifanya kwa ustadi mkubwa. Walivikwa kitu ambacho kiliwaziba wao macho wasione, wala mwili wao wasitambue kwamba wapo uchi. Lile ni vazi la utukufu walilokuwa nalo. Baada ya dhambi tunaambiwa kwamba wakafumbuliwa macho, lile vazi la utukufu likaondoka, kufumba na kufumbua, wakajikuta wapo uchi na kuanza kuona aibu. Sasa basi, hiyo ndiyo source ya Yesu kusulubiwa katika ule msalaba au kuangikwa katika ule msalaba uchi. Alikuwa akiliwind mambo yaliyofanyika nyuma baada ya dhambi kutendwa. Maandiko yanatuambia alipokuwa pale msalabani, yeye hakuona aibu. Kama angeona aibu, asingefunika ile aibu ya uchi wa mwanadamu. Tena aliidharau ile aibu kuona si kitu, akaifanya mkogo. Tazama Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Utaona neno la ajabu hapa linazungumzwa na Mtume Paulo. Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kuwa makini sana katika mstari wa pili, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Narudia, alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale, Wayahudi waliona kama vile wanatenda haki, wanajiridhisha wao kumsulubisha akiwa uchi katika msalaba. Lakini maandiko yanatuambia Kristo alipokuwa pale msalabani aliidharau aibu. Unajua, kudharau ni sawa na wewe umekutana na mtu akakuangalia vibaya, akatema na mate, yaani akakufanyia kila namna ya kuonekana amekudharau, utajisikiaje? Ndivyo Yesu alivyoidharau aibu. Hakuona aibu wala hakuumia kwa sababu ya aibu. Alijua ni nini anakifanya, ili akisha kufa tu pap akazikwa, na ile aibu inazikwa. Lakini ninataka utambue hivi, aibu inayozungumziwa ni ile itokanayo na dhambi. Usijenge fikra zako kwenye aibu ya mwili huu. Aibu ya mwili huu ni ishara tu ya aibu asili. Kwa maana tumeona kwamba maandiko yanatuambia baada ya kutenda dhambi Adamu na Eva walifumbuliwa macho. Kama walifumbuliwa macho, nimeshasema hapo mara ya kwanza kwamba kama walifumbuliwa macho, basi kuna kitu kilichowafumba, na kile kitu kilifanywa na Mungu mwenyewe, ni kitu cha utukufu. Kiliwafumba kikawafanya wasione kwamba wapo uchi, bali wajione kwamba wamevaa. Lakini kilipoondoka kile, wakafumbuliwa macho, ndipo wakajiona kwamba wapo uchi. Sasa walichoamua wao ni jitihada za kibinadamu,
Wakashona majani na kufanya kuwa ni vazi ili wapate kufunika uchi wao.
Ndivyo tumeona maandiko yanasema. Na Mungu naye, sijui niseme aliwahurumia, sijui niseme vipi, akawapa ngozi ya mnyama ili wafunike aibu ya uchi wao isiwapate. Nitaelezea vizuri kwenye njia ya ukombozi. Lakini ile ngozi ya mnyama, kumbuka, ilikuwa inafunika uchi wa mwili wao wa nje. Ina maana kwamba ilikuwa inafunika aibu yao isionekane mbele ya macho ya nchi na mbele za mbingu pia. Ni kama mimi na wewe tunavyovaa nguo. Tunavaa nguo ili tusionekane mbele ya watu kwamba tuko uchi tukaona aibu. Lakini nikuulize, wewe hata kama umeingia bafuni unaoga, mtu akaja akizania hakuna mtu akakukuta upo uchi wa mnyama unaoga, utaona aibu bila shaka. Lakini ile aibu ni dhambi. Je, utahukumiwa kwa sababu ya hiyo aibu? Hapo ndipo utapata picha mpya kwamba aibu ambayo Yesu alikuwa anaifunika ni ile itokanayo na dhambi. Nikiwa nina maana kwamba hata ijapokuwa walijifunika mavazi wakavaa, walificha aibu ya uso wao mbele ya nchi na mbele ya mwanadamu, tunaficha hiyo aibu, lakini ile aibu mbele ya macho ya Mungu bado ipo pale pale kama mtu hajaondoka katika dhambi, kwa sababu aibu ile ilitokana na dhambi. Kwa hiyo ni sharti iondoke dhambi ndipo ile aibu iondolewe.
Kwa sababu wao walivaa majani
ili kuficha aibu ya uchi wao, ila hawajaficha aibu ya dhambi. Na ile aibu ya uchi wao walificha kwa sababu macho ya nyama yaliona. Kwa hiyo mtu anavaa nguo ili kuficha aibu ya uchi, ili asionekane na mwingine kwamba yupo uchi akaona aibu. Nikasema kwamba aibu ambayo mtu anaweza akaiona kupitia vazi akiwa uchi wa mnyama hivi kibinadamu sio dhambi. Mtu hahukumiwi eti kwa sababu amechunguliwa akaona aibu. Kama sio dhambi, basi tunaitafuta ile aibu ambayo maandiko yanatuambia Yesu aliidharau pale msalabani. Lakini yeye kuangikwa pale msalabani uchi, alikuwa akirudisha, anaturudisha pale bustanini mwa Edeni kwenye sura ya ile aibu akiidharau. Hivyo basi, kama aibu ya mwili huu haimfanyi mtu ahukumiwe, haimfanyi mtu aonekane kuwa ni mwenye dhambi, basi pana aibu ambayo Yesu alidharau, ndiyo hiyo anaiondoa, ndiyo hiyo amekuja ili aiondoe pale msalabani, akaidharau kupita kawaida. Sasa basi, vaa uwezavyo, jifunike hata kutoka kwenye nywele za kichwani mpaka ukucha, ili mtu asikutazame. Lakini kama bado una dhambi, bado unaishi na dhambi, upo uchi mbele za macho ya Mungu.
Kwa hiyo utajitahidi tu kujifunika mwili wako ili mimi nikipita nisikutazame kwamba upo uchi, au mwingine akipita asikutazame kwamba upo uchi. Ila mbele za Mungu, namna pekee ya kuondokana na uchi wa aibu ambayo tunaizungumzia iliyompata Adamu, ya asili kabisa ambayo haifuniki kwa vazi, ni ile aibu iliyotokana na dhambi. Ni pale tu utakapoondolewa dhambi zako. Tazama kitabu cha Ufunuo, Yesu anavyosema, ndipo utaelewa kwamba ninaposema aibu ninamaanisha nini. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18 hapa tukianza, anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kumbuka nilisema kwamba Agano Jipya ni fumbuo la mambo ya Agano la Kale. Sasa hapa tunapata siri nzito ambayo Yohana anaizungumza. Yohana alifunuliwa akiwa katika kile kisiwa cha Patmo. Anasema kwamba nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa nani? Tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa. Lakini haya mavazi meupe yanayosemwa sio mavazi ya kawaida haya unayoweza kuyatazama kwa macho. Ni vazi la utukufu, vazi la wokovu. Alafu anaendelea kusema ili aibu ya uchi wako isionekane. Kwa hiyo aibu ile inafunikwa na vazi jeupe ambalo halijatengenezwa na mwanadamu, ambalo sio la kotoni wala sio la jinsi wala sio la blanketi wala sio la gunia sijui wala vazi la namna gani. Ni vazi ambalo limetengenezwa na Kristo, nalo tunalipata baada ya kusafishwa na kuondolewa dhambi, tunavikwa hilo vazi. Alafu anasema ili aibu yako isionekane. Ina maana lile vazi tutakapovaa ndipo mbele za macho ya Mungu tutaonekana tumevaa, hatupo uchi. Sasa usije ukajitahidi sana ukaenda kwenye masoko unatafuta vazi jeupe zuri, ukasema kwamba ukivaa hilo ndipo unaficha aibu ya uchi wako. No. Mungu ametudhihirishia katika huu unabii wa Yohana. Yesu mwenyewe ndio anayesema kwamba njoo kwangu ili uvae mavazi meupe, ili nikupe mavazi meupe uvae, aibu ya uchi wako isionekane. Sasa tunapoenda kwa Yesu tunachokipata ni nini? Ni wokovu. Ndio hicho kitu ambacho Adamu aliumbiwa tangu asili akakipoteza. Hilo ndilo vazi ninalolizungumzia, vazi la wokovu tunalolipata baada ya kumpokea Kristo. Ndio maana nilisema kwamba hata uvae kwa namna gani mbele za macho ya Mungu, kama unaishi na dhambi, upo uchi. Vazi lako tu hilo utajifunika, ili mwanadamu kama mimi ninayetazama kwa macho ya kibinadamu nisikuone kwamba upo uchi, lakini Mungu anakutazama bado upo uchi. Ni sharti uje kwake umpokee yeye, ndipo akupe vazi jeupe la wokovu, ndipo unaweza ukaificha aibu ya uchi wako isionekane. Lakini pia anasema na dawa ya kujipaka macho yako upate kuona. Kama unakumbuka nilikwambia hapo maandiko yanaposema alifumbuliwa macho, ina maana kuna kitu ambacho kilimfumba. Na hapa tunaona Kristo anaendelea kusema kwamba upate na nini? Dawa ya kujipaka macho yako ili upate kuona. Upate kuona nini? Lile ambalo umefumbwa. Naweza kukurudisha tena nyuma. Wakati macho yake yamefumbwa hayajafumbuliwa, alimuona Mungu, akaongea na Mungu.
Akaona yote ya utukufu na kila mema. Baada ya kufumbuliwa macho akaona aibu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba ili upake dawa upate kuona. Kuona nini? Ina maana kwamba haya macho ya mwilini ya kibinadamu yafumbwe, yakishafumbwa upate kumuona Mungu, upate kuona utukufu wa Mungu, upate kuiona raha ya Mungu. Pale ambapo haya macho ya kibinadamu yamefungwa, sasa umepaka dawa ambayo ni Kristo, damu yake Kristo, ambaye sijui nisemeje, umepaka ile dawa na sasa unaanza kutazama utukufu wa Mungu, unayaona yote ya rohoni na raha yote ya kuwa na Mungu unaiona. Na hapo nitakuwa nimekujibu swali linalosema kwa nini Wayahudi waliona njia pekee ya kumsulubisha pale Yesu ni akiwa uchi. Sio jambo la kawaida lililofanyika pale na Yesu Kristo msalabani. Huwezi ukalifananisha kabisa na namna yoyote. Saizi wanadamu wanatembea uchi, unadhani wanaona aibu? Wala hawaoni aibu. Kwa hiyo Yesu alifanya kitu cha ajabu pale msalabani. Shauri yako unaendelea kutenda dhambi na kudharau alichokifanya Yesu. Mtu yoyote anayetenda dhambi wakati anaisikia Injili alafu anaendelea kuwa kahaba, ni mchawi anaendelea kuloga, ni mlevi anaendelea kulewa, ni mzinzi anaendelea kuzini, ni mwasherati anaendelea kufanya uasherati, ni mshirikina anaendelea kwenda kwa waganga na kila namna, akijua kabisa kwamba Yesu alifanya kazi kubwa pale msalabani, naye hataki kukiri na kukubali wokovu wa Kristo. Ole wako, hukumu inakuja. Naona Roho wa Mungu ananishuhudia nikupe huu mfano, ila ni neno la kinabii, kwa hiyo uwe makini kunisikiliza. Wakati ule Mungu alikuwa na namna yake ya kuwatakasa watu. Huu ni wakati kabla ya Kristo kuja katika mwili. Zekaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Yoshua alikuwa amevaa nini? Nguo chafu sana. Sasa kwa haraka tu unaweza ukafikiri kwamba ni nguo hizi za kawaida. Hem, tuendelee kusoma, tutajua ni nguo gani. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Umeona, palikuwa na watu ambao si wanadamu kama mimi na wewe, ni jamii ya viumbe
vya rohoni.
Wapo pale, kazi yao ni kumvua Yoshua nguo chafu, lakini alipovuliwa ndipo Mungu anasema, tazama, nimekuondolea uovu wako. Kwa nini asingesema nimekuondolea nguo zako? Kwa hiyo utatambua kwamba lile vazi chafu ni ule uovu, na alipoondolewa ule uovu akavikwa vazi safi, yani la utakaso au lililosafishwa, nikiwa nina maana kwamba alitakaswa dhambi zake, aliondolewa dhambi zake, akasafishwa, akawa safi. Sasa ule usafi ambao Mungu alimpa ndio hilo vazi. Katika mstari wa 5 anaendelea kuzungumza, anasema, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Sasa kama hawa ni viumbe ambao hawaonekani, Tumeona maandiko anasema kisha akanionyesha. Anaposema kisha akanionyesha, inamaanisha alikuwa katika roho, hakuwa anaona viumbe kwa jinsi ya kibinadamu. Ina maana ni viumbe vya rohoni, malaika tunawaona wapo hapa wanafanya hiyo kazi. Sasa kama walikuwa wanafanya hiyo kazi, unadhani ni ili vazi la kawaida alilovikwa? No, ni ule utukufu, ni kule kusafishwa, ni kule kutakaswa. Sasa mtu anapompokea Kristo pap, anasafishwa, anatakaswa, lile vazi la uchafu linaondoka, anavikwa vazi jeupe, vazi takatifu. Na hilo ndilo linamwandaa mtu kumpokea Kristo siku ile atakapokuja. Tujifunze zaidi kwa habari ya vazi. Yesu siku moja aliwaambia makutano mithali, akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wake, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hapa Yesu alikuwa akiizungumza misali inayohusu mambo ya ufalme. Hii ni Mathayo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Misali hii inaonekana kama fumbo kwa Wayahudi, kwa maana ndio watu ambao walipotumwa watumishi kwenda kuwahubiri waliwakamata na kuwaua. Yaani walikana kupokea mwaliko wa Kristo. Baada ya kuwa wamekana kupokea mwaliko wa Kristo, ndipo Mungu akaamua kutuma watumishi wake wengine, ndio hawa akina Paulo walioibuka baadaye ili kuhubiri mataifa, akisema, enendeni pande zote muwaite wale mnaowaona waje katika harusi. Unajua kwa nini? Kwa sababu karamu imeshaandaliwa na vinono vimeshaandaliwa. Wale walioalikwa wamekataa, lakini vile lazima viliwe. Haijalishi wamekataa au la, lazima viliwe. Lakini tutapata wapi watu wa kwenda kula ile karamu? Ndio wale ambao walienda wakaitwa sehemu mbalimbali, yani mataifa, akilinganisha na mataifa. Lilikuwa ni fumbo. Mataifa walikubali mwaliko, ndio sisi tunaohubiriwa tuliopokea mwaliko wa Kristo. Lakini Ule mwaliko ni mwito. Kuna mchujo baada ya hapo. Sio kwamba kwa sababu umealikwa tu basi ujue kwamba ni miongoni mwa walioteuliwa. So walipokusanyika katika harusi wale walioalikwa, mfalme alitazama mavazi yao kulingana na huu mfano. Baada ya mfalme kutazama mavazi yao, akaona miongoni mwa wale walioalikwa au walioitwa, ambao walikuwa ni wengi, yupo mtu ambaye hajavaa vazi la harusi. He is not qualified to be there. Akasema, umepataje kuingia humu nawe huna vazi la harusi? Ndipo akaamuru wale watumishi wamchukue wamtupe nje, katika giza la nje ndiko kuna kulia na kusaga meno. Katika mfano huu ninaweza kusema kwamba Injili tunayoihubiri leo ni mwaliko wa wewe kuja. Kama umeipokea na kutubu, unaandaliwa kumpokea bwana harusi ambaye ni Kristo siku ajapo. Unaandaliwa kula karamu pamoja na bwana harusi, kwa sababu siku hiyo Kristo atabagua kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Atakachokiangalia ni je, vazi lako limefaa kuja katika karamu? Kama halifai, utatupwa katika ziwa la moto, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. So usije ukaidharau Injili hata siku moja, kwa sababu unayoidharau leo itakuumiza kesho, na maumivu ya kesho ni ya milele kuliko dharau ya sasa ya muda mfupi. Unaweza ukaona kama wahubiri wanafanya matime, wanapoteza muda, lakini muda wao unahesabiwa. Hilo lazima ulitambue. Nadhani kwa kipengele cha tunda la pili la dhambi ambalo ni aibu, niishie hapo. Sasa nitaingia kwenye tunda la dhambi ambalo ni laana, na katika tunda hilo nitareview swali la pili linalosema kwamba kwa nini Wayahudi waliona ni sahihi kumtundika Yesu msalabani wakati adhabu zilikuwa nyingi? Kwa nini wasingempiga na mawe kama walivyofanya kwa wengine, hata wakaamua kumtundika Yesu msalabani? Hapo tutatambua siri kubwa ya laana. Kwa majina naitwa Heri Atupele, nimeokoka, nimo safarini kuelekea mbinguni. Ukitaka kuungana na mimi usisite, aidha hata kunipigia simu, tusafiri wote. Namba yangu ni 0768068378. Mjue Mungu Media Mission. Upatapo ujumbe huu usikae nao, mpe na mwingine ajifunze. Mungu akubariki. Amen.